Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Habari za wakati huu ndugu zangu, ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu Waislamu. Hongereni sana kwa mfungo, tukiwa tunaelekea Wakristo kumaliza, basi ni jambo jema sana na sisi Waislamu tukiwa bado tunaendelea, basi tumwombe Mungu tukatimize mfungo wetu kwa amani na usalama kabisa, tuweze kumaliza zoezi hili ili kutimiza haja za mioyo yetu. Leo nimekuja hapa kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kuweza kunipatia nafasi ya kuzungumza haya ambayo tutakwenda kuzungumza leo. Turudi nyuma kidogo, mzee wetu Nelson Mandela alisema kwamba elimu ndiyo silaha kubwa na muhimu sana katika kuifanya dunia kuwa sehemu salama. Umuhimu wa elimu. Lakini pia akasema kwamba vijana wanatakiwa kuitafuta elimu kwa kadri wanavyoweza kwa sababu wao ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo kujielimisha kwao kutawafanya wawe vizuri baadaye kwa sababu watakuwa wanafahamu ni kitu gani wanachokifanya. Sasa ninapokwenda kuzungumza haya isitafsiriwe vibaya. Isitafsiriwe kwamba mimi labda nafahamu kila kitu au mimi najitofautisha na vijana. Hapana. Inabidi tuzungumze na tunatakiwa tuzungumze kwa hali na mali, tuwekane vizuri, tuwekane sawa kwa ajili ya kuikabili kesho yetu. Kwa hiyo ninapozungumza hapa isitafsiriwe tofauti na namuomba sana Mungu akanipe busara za kuzungumza kwa hekima na adabu ili vijana wenzangu tuweze kuelewa ni namna gani tunatakiwa kuishi au ni makosa gani ambayo tunatakiwa kuyarekebisha na tujifunze tupate elimu ya usahihi itakayoweza kutufikisha mahali salama zaidi. Kwanza tupo katika maadhimisho ya kutimiza miaka 100 ya maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu kwetu ni shujaa, ukweli usiopingika. Huyu ni shujaa wa siasa za Tanzania kwa sababu ni yeye aliyefanikisha zoezi la kupata uhuru tangu alipoanza kuitengeneza TANU. Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1955, baba wa taifa aliamua kung'atuka kwenye nafasi yake ya ualimu ambayo alikuwa anapata mshahara. Akaamua kujiingiza katika siasa ambazo hakujua malipo yake wala ni nini atapata. Uamuzi wa busara huo ndio inawezekana umebadili taswira ya Tanzania na leo tupo hapa ambapo tumefanya nini? Tumefika. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere analo somo kubwa na funzo kubwa sana la kufundisha sisi vijana, na tunatakiwa tusome kile kitu ambacho yeye alituachia, kwa sababu amefariki kimwili, hayupo nasi, lakini roho yake na maono yake na matendo yake na vile vitu alifanya bado vinaishi, na tunatakiwa tuvifuatilie ili viweze kutufundisha na kutuweza kutujenga vizuri. Mwaka huu pia tunakwenda kutimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwa vyama vingi. Sasa vijana, swala la siasa tunalichukulia kwa namna gani? Tukumbuke tu siasa sio umaarufu na siasa sio sehemu ya kwenda kujipatia kipato. Nizungumze kitu kimoja. Juzi tarehe 4 mwezi wa 4 2022, Profesa Adolf Mkenda alikuwa anazungumza katika kongamano la maadhimisho. Akasema kwamba mwanasiasa ni lazima awe maarufu kwa sababu katika kazi yake lazima atatambulika na watu, lakini sio kila mtu maarufu basi aingie kwenye siasa au mtu aingie kwenye siasa kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Tujue nini sababu ya kuingia kwenye siasa. Tukishafahamu kwa nini tunaingia kwenye siasa, tukatambua kwamba siasa ni harakati za kuleta maendeleo, sidhani kama tutakuja kuingia kufanya kazi ambazo hatuzifahamu, kwa sababu tutakuwa na elimu ya kutosha, tutakuwa tunao uwezo wa kukabiliana na matatizo ya wananchi ili kuzifanya siasa zikaonekana kwamba ni nyenzo muhimu katika maendeleo ya taifa. Vijana wenzangu, katika makongamano ya kuwaenzi wazee wetu, tuache kuita watu ambao wapo katika mfumo. Wapo katika mfumo tu kwa sababu wakija pale tutapata nao picha na inawezekana tukawa marafiki nao, wanaweza kutusaidia. Kuna wazee wetu hawa kina mzee Butiku, kina mzee Wasira, kina mzee Warioba, tuwaite hawa. Juzi nimesikia wakiwa pamoja na Mheshimiwa Rais wanatoa madini mazuri kuhusu Mwalimu Nyerere. Lakini sisi tunaita watu kwenye makongamano yetu ya kujifunza maadhimisho, tunaita vijana wenzetu ambao ni kweli wana nafasi serikalini, wana nafasi nzuri, lakini tuwaite wazee wetu, wao ndio wanajua vizuri. Hawa vijana wenzetu inawezekana nao wamejifunza kwa kuyasoma.
Wamejifunza kwa kuhadithiwa. So tukiwa tunawaleta hawa sio jambo baya, nisitafsirike vibaya, lakini wazee wetu kina mzee Butiku, kina mzee Warioba na wengineo tusiwaone kama ni outdated. Wanayo mengi ya kutufundisha. Tukijifunza tukashiba elimu ni zaidi hata ya hizo picha, ni zaidi hata ya hizi nafasi ambazo hawa marafiki zetu watatupatia ambao tunaona wapo katika mfumo sasa hizi. Kwa hiyo swala la siasa na elimu ya siasa ni kitu cha msingi sana ambacho kwanza tunatakiwa tuangalie. Na katika hili vyama vya siasa vinalo jukumu kubwa sana katika mustakabali wa siasa za nchi yetu. Vyama vya siasa vina jukumu kubwa sana katika mustakabali wa siasa za nchi yetu. Vyama vya siasa vinatakiwa viliangalie kwa ukubwa sana. Kutenga bajeti ya kurudisha yale madarasa ya itikadi sio jambo baya, kwa sababu vijana hawa sasa hivi watakuja kuwa ndio viongozi, watakuja ndio kuwa marais, watakuja kuwa mawaziri, watakuja kuwa makatibu wakuu, watakuja kuwa hata viongozi wa chama. Sasa kama tunakwenda tunaiamini mitandao ya jamii ndiyo iwafundishe siasa, tutakuwa tunapotea. Turudishe yale madarasa yetu ya itikadi, tuwapeleke vijana wetu makambini wakajifunze, wakajue nini maana ya chama cha siasa, wakajue nini maana ya uzalendo, wakapitie misingi ya wazee wetu. Lakini tukisema watajifunza kupitia Google, mtu anasoma kupitia Google, inawezekana aliandika Google naye amegoogle. Sasa tunakuwa tunatengeneza kitu gani? Kwa hiyo vijana wenzangu, katika swala la siasa na elimu ya siasa bado tunalo jukumu kubwa sana la kufanya, jukumu kubwa sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza na vijana pale Mwanza alisema hakuna taifa ambalo linaweza kwenda pasipokuwa involve, kuwashirikisha vijana. Vijana ndio walinzi wa nchi, vijana ndio wanaoratibu uchumi, vijana hawa ndio urithi wa hili taifa, kwa sababu baadaye ndio hawa watakuwa katika madaraka. Kwa hiyo mimi binafsi kama kijana ninaomba nitoe tu rai kwa vijana wenzangu kwamba tutumie muda wetu kujielimisha. Tutumie muda wetu mwingi sana kupata elimu na sio kupata umaarufu, kwa sababu umaarufu hupotea, lakini elimu inabaki kichwani. Elimu ikibaki kichwani itatusaidia hata wakati ambao sisi sio maarufu kutafuta namna nyingine ya kuishi. Kwa hiyo nimwombe sana Mwenyezi Mungu atujalie hekima na nguvu ya kutafuta elimu, tuweze kujielimisha vya kutosha na kiukweli nimalize kwa kusema kitu kimoja ambacho baba wetu wa taifa aliwahi kusema. Baba yetu wa taifa aliwahi kusema kwamba tunahitaji taifa hili liwe na vijana wasio na itikadi ya uoga. Tunahitaji kuona taifa hili lenye vijana ambao sio wa kusema ndio bwana mkubwa kwa kila kitu. Tunataka vijana jasiri, vijana wenye kutetea nchi yao, vijana wenye kusema mema na kukosoa kila ambalo linafanyika ambalo halina maslahi kwa taifa. Hao ndio vijana ambao Mwalimu Nyerere alikuwa anatamani kuwaona katika nchi yetu ya Tanzania. Tusiwe waoga, tusiwe na maadili ya uoga. Tuseme na tuje tutafute elimu kwa kadri ya tunavyoweza ili tuweze kuwa vijana bora kwa taifa letu la Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie mwendeleo mzuri wa maisha. Tuendelee kupambana, tuendelee kutafuta, na Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Na kazi ili iendelee, lazima tufanye kazi, lazima tutafute elimu ili tuhakikishe kwamba kile ambacho tunakitafuta katika maisha yetu kinatoka kichwani, kinatoka moyoni, tufanye kwa uzalendo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nimuombe Mwenyezi Mungu awabariki na kuwatakia kila laheri kwa muda huu ambao umechukua kunisikiliza, kwa kuweza kuelimishana hiki ambacho tumeweza kukizungumzia leo. Baada ya kusema hayo, niwatakie heri ya mfungo wa Ramadhani na niwatakie pia Pasaka njema Wakristu wote ambao wanakwenda kuadhimisha sikukuu hiyo hivi karibuni, na Mungu awabariki sana.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.